Lakini
Lakini
sitaki kumuona Stavina anafika tena hapa. Kwa sababu Stavina sio mwanaume, ni kama mke mwenzangu. Kwa hivyo siwezi kushare mapenzi ya jinsia moja. Si unaelewa? Kwa hiyo sihitaji tena kumuona hapa.
yani Momo, yani sijui nikwambiaje.
Hapo utaniambia nini tena kingine? Labda cha kukusaidia tu, tulale.
Siri za kitandani hazisemwi ovyo, zinazunguka kama upepo, hakuna mwelekeo.
Tunaenda na muda, si unajua tena tupoteze ratiba.
Hamna shida yoyote, tutaenda hata usijali.
Na penyewe naona kama tunauza masaa, unajua kisela.
Leo nataka unitoe out nikaenjoy nikale bata mwenyewe.
Vipi tena mshamba?
Ah, achana naye, hana maana yote bana. Pita njia.
Tupo kule. Sasa unajua nafurahi sana nikikutana na wewe, unajua mtoto mzuri kama wewe.
Nafurahi pia, enjoy zaidi yako.
Hivi tena hapa?
Vipi vipi?
Maana huyu mke wangu naona umempakata hapa kichochoroni, ndo nauliza imekuwaje? Wewe vipi wewe, hebu twende.
Oh, mzee vipi tili tala wewe taratibu. Njoo na break wewe. Machizi tushakaba selo. Mbona kama hivyo?
Huyu si mke wangu wewe, hebu nawe twende basi.
Oh, mzee. Oh.
Basi basi baba, basi basi.
Kwa respect ujue mzee.
Sawa baba.
Hatupendeki sio wenzako hatucholeki, nitakutoboa toboa sasa hivi.
Basi. Basi babangu, basi.
Mapazia yamefunika ukweli wa ndoto, maneno yamebaki kimya kama hewa moto. Hujui nani alilia, ni fumbo la usiku halitafasiriwa. Kila pumzi ni ujumbe, kila sauti ni kembe. Siri za kitandani hazisemwi ovyo, zinazunguka kama upepo, hakuna mwelekeo. Zikibaki ndani, zinasikika pole pole. Siri za kitandani za moyo watu wote. Wakati giza linapokutana na mwanga, mawazo yanatamba kama nyoka pangani. Hakuna anayejua siri za mioyo, ni kama
Kwa hiyo umemwona yule wewe wa maana kulikoni mie, si ndio?
Amna mume wangu, mtu mwenyewe ulimwona ameshikilia kisu. Na mimi nikaamua nibaki pale, angekuzuru ningeondoka na wewe.
Kwa hiyo mama enda naye, si ndio?
Kwa hiyo umefanya.
Wewe maneno gani unamuuliza mamako? Yaani umefanya, kafanya nini sasa huyu? Eh? Wewe kila siku nakwambiaga huyu mama yako. Hebu kwenda huko kwanza.
Walai nakuambia.
Heshima gani wewe hiyo ulikuwa nayo? Ah, hebu twende ndani huko.
siri za kitandani hazisemwi ovyo, zinazunguka kama upepo.
Tulia wewe vipi? Mbona kama tushapenda mali, mbona jamaa jamba? Ondoka.
Vipi? Shida nini?
Wamenibia simu yangu.
Wamekuibia simu? Wakina nani hao?
Walikuwa wawili, mkaka mrefu na mdada mfupi.
Kaka mrefu na mdada mfupi. Okay, nimeshafahamu watu. Simu nitakuja nayo baadaye. Napita ndani.
Siri za kitandani hazisemwi ovyo, zinazunguka kama upepo.
Sikiliza Bobo. Mimi nimetoka kidogo, ila shemeji yako ipo nyumbani pale, nishamuelekeza kila kitu. Wewe ukifika tu mzigo utamwachia, mimi nawe tukionana tutajua tunafanyaje. Ila sasa hakikisha mzigo unampea ndani, so nje, si unajua tena. Ah, poa.
Kwa mali hapa mwanangu. Chap chap macho kwa, si unajua.
Simu yenyewe ndio hii au si?
Mjomba, chap chap basi hapa penyewe macho macho, si unaona utawala upo sawa.
Sasa mimi hapa cash sina. Hela ipo nyumbani. Kama vipi tuongozane nikawape pesa.
Poa poa hapo penyewe tunapoteza muda. Shemeji.
Abe. Karibuni.
Asante.
Vipi, umeshaongea na Stavia?
Tayari.
Oya we. Nisubiri basi.
Baridi. Macho macho.
Wai cheki hapo kama nzima hiyo, kama inawaka fresh. Tena sio natoka hapa mnaanza kusema oh nimeleta mbara mbovu.
Ninawaka.
Ah, vipi sasa mazingira mimi nichomoke zangu.
Mazingira ya hela ya mwenyewe atakupa. Unajua yupo.
Basi baridi kama ndo kakwambia hivyo poa, mimi ngoja basi nichomoke.
Shemeji, samahani.
Na mbona ongei sasa afu umenisimamisha vipi?
Mimi hapa nilipo sielewi.
Hawaelewi nini?
Yaani
Oya, sikiza nikuelekeze. Sio aone sisi hatupo hivyo. Sio unanielewa? Hatufagilii, sio unanielewa?
shemeji.
Vipi?
Shemeji, usikazie sana. Mimi ni mtoto wa kike.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe shemeji yangu, hebu nipishe niondoke.
Hapana shemeji, usinifanyie hivyo. Mimi mtoto wa kike.
Shemeji, acha basi.
Ni siku nyingi sana nilikuwa natamani. Lakini leo kwa kuwa shemeji yako hayupo, inabidi iwe ni fursa yangu hiyo. Unajua ni siku nyingi sana nilikuwa natamani, lakini shemeji yako alikuwa na tubanabana.
Pole, amka.
Sasa tuondokeni, na kuna mtu nilikuja kumcheki hapo sijamkuta.
Siri za kitandani hazisemwi ovyo, zinazunguka kama upepo, hakuna mwelekeo. Zikibaki ndani, zinasikika pole pole. Siri za kitandani za moyo watu wote. Mapazia yamefunika ukweli wa ndoto, maneno yamebaki.
Salma. Salma. Njoo mara moja. Mnasikia? Huyo ni shemeji yenu. Afisa hii simu mloichukua hii ni ya kwake. Najua toka kule mlivyotaka kuniuzia mimi simu nilishaifahamu. Umeona? Sikutaka kuambia kule kule maana mngeona kama nawazingua. Na ndio maana nimekuja huku na nyie ili mumuone, mzibitishe kweli nyie kwamba simu ni yake. Sio, mmenielewa? Sasa maisha gani haya mnamkaba mpaka shemeji yenu?
Da. Officer, sema nini? Sole mwanangu kaka. Ni mazingira tu kwenye moja na mbili kwenye kufosi manzari, sisi tukajua ng'ombe kajichanganya, kumbe utawala wako officer. Haijirudii tena hii hapa Nunda. Nisema utawala bosi wetu. Au unasemaje?
Da, tusamee blaza, si hatujajua kama goma lako hili.
Sawa, kuweni makini.
Bye. Sema nini sister? Siku nyingine kuwa makini. Utakutana na wauni ambao sio sisi. Watakikwala afu kuwa makini.
Mchukua simu. Sasa mnasikia? Kwa kuwa naona kama nimewapotezea muda wenu, hebu ishini na hichi hata kidogo tu. Nimpe nani? Mtagawana hata 5,000 5,000.
Hapo wenyewe kwa heshima kaka. Shemeji, sisi tushakubaviza ila kuwa makini.
Wakati giza linapokutana na mwanga, mawazo yanatamba kama nyoka pangani. Hakuna anayejua siri za mioyo, ni kama maji yanayopita kwenye mwamba.
Unasikia sasa Max? Nimekupa hiyo pesa ya kula leo. Ila sasa ili swala la wewe kuwa unakosa hata shilingi 2,000 ya chakula sio maisha. Sio maisha kabisa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kukifanya sasa hivi ni bora hata kama nitawekeza 300,000 kukufungulia biashara ya chips. Ili mradi na wewe unaingiza pesa. Hii masuala ya shilingi 2,000 kila siku hata za kula zinakushinda sio. Sio, umeelewa? Ila sasa sitaki kupishana na Momo pale ndani kwako tena.
Sitaki kumuona Stavina anafika tena hapa.
Hii biashara mimi natoka na yeye anaingia, mimi sitaki kusikia. Hata mimi nina wivu mzee. Sisi tumeelewana? Na ndio maana mimi najitahidi kuwekeza kwako.
Ila sasa sitaki kupishana na Momo pale ndani kwako tena.
Sitaki kumuona Sabina anafika tena hapa. Mambo.
Poa, mambo.
Poa.
Ndio umekuja hivyo?
Ndio. Mbona kaa uko sawa?
Hamna. Karibu ndani.
Wakati giza linapokutana na mwanga, mawazo yanatamba kama nyoka pangani. Hakuna anayejua siri za,
Dada, lete mandazi matano.
hakuna anayejua siri za mioyo. Ni kama maji yanayopita kwenye mwamba.
Kaka.
Vipi hapo?
Poa. Nunulie juisi.
Wewe kishamwali vipi? Unamwona mtu unamdandandia tu asubuhi asubuhi. Oh, hapa haitoki bure, si ila tunapata kigaigai. Kama unatoa nakupa. Bila hivyo kila mmoja na hamsini zake. Umeelewa?
Basi sawa, nunulie.
Uhakika? Baridi chukua.
Dada, naomba juisi. Asante.
So asante. Tondoke hii.
Wakati giza linapokutana na mwanga, mawazo yanatamba kama nyoka pangani. Hakuna anayejua siri za mioyo. Ni kama maji yanayopita kwenye mwamba.
Oya, beba silaha tuondoke mwanetu.
Nibebe silaha kivipi?
Oya mwanangu tunachelewa unajua.
Usiseme kama tunachelewa, sawa? Wewe nielekeze kama kuna madili nijue.
Oya mwanangu tutakula tayari.
Kuna michongo?
Oya mwanangu tunachelewa unajua.
Oya, mbona sikuelewi?
Vipi sasa mbona kama hujiandae?
Jamani.
Oya.
Maisha gani?
Oya, sio maisha gani wana?
Oya, mbona kama hivyo tunaletea na kiparatuni mtaani machizi?
Wewe usituambie kama hivyo mwanangu yani. Afu ujue msela. Unatembea na mademu za watu wewe. Wewe kineka vipi?
Oya, sikizeni waambie wanangu, jua hapa ni mtaani mnakunya ujue. Dakika za mwisho tutakuja kufanyia na ubaya, nyenyewe mnanijua mimi chizi ujue nishapagawa. Mimi sina mali ya mtu ujue.
Kwa hiyo umeamua upite na mama mtu wangu au sio? Wewe, unajua hizo mimi na maindigi.
Mwanangu wewe.
Wewe huyu nani? Na wakati unamjua kabisa ni mama mtu wangu. Wewe, unajua hizo piga mimi na maindigi kabisa.
Kwani vipi?
Usiulize kani vipi? Kani unijui? Nakuuliza unijui?
Wewe mwambie tuondoke babu hii.
We, ningewezaje kuishi na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume? We kuweza?